You a business, an entity, or a politician within Kajiado County and its locality and would love to be featured by the fastest growing online television? Well, Top TV is the place to be. We offer the following services: branding, marketing, event coverage, and advertising, all at pocket-friendly prices. For more information, call us on 0748 282365.
Alright, mpenzi mtazamaji wa Top TV, karibu tena kwa episode ingine ya Truth in Politics ambayo inaletwa nami Wasonga Matthew. Na kama hii ndio mara yako ya kwanza kabisa kutazama Top TV, tafadhali subscribe, like, share na usisahau kuweka notification bell on ili uweze kupata habari zingine ambayo tunakuletea. Katika hii kipindi tutajaribu tu kuzungumzia masuala ya siasa, ile kitu ambayo inafanyika around the country, ni nini inafanyika in the political circle. Tukitarajia ya kwamba kesho rais ataweza kuwa na an address nation, the State of the Nation Address ni kesho. So tutajaribu tu kuzungumzia zile kama wananchi wa Kenya, as the citizen, what do we expect, na ni swala zipi ambayo tungetaka rais kesho akizungumzia aweze kuguzia. Na kama kawaida ndani ya studio niko naye mgeni wangu ambaye nitapea nafasi aweze kujitambulisha, atuambie yeye ni nani, anatoka wapi, before niingie kwa mazungumzo. Karibu sana kiongozi.
Asante.
Yes.
Kwa majina naitwa Captain Dan Shepherd N. Pareyio. Mimi ni kiongozi na mwanasiasa katika Ongata Rongai Ward. Ya wakati wa uchaguzi uliopita nilikuwa nimesimama, lakini kura zangu hazikutosha.
Ah, usijali, next time zitatosha.
Asante.
Unajua ukisema majina zako nasikia ni mingi sana. Dan Shepherd Empario.
N. Pareyio.
Ai, hiyo ya mwisho acha nibaki na Dan. Karibu sana Dan.
Asante.
Kesho tuanzie huko juu. Rais William Samoei Ruto anakuwa na State of the Nation Address. Na tumeona wananchi wamezungumzia sana sana high cost of living, mambo haiendi vizuri. Wewe kama kiongozi, kwa sababu nikiona bado uko kijana bado, eh? Bado uko kwa ile youth, eh? Huwezi wekwa penye tunaweka wazee. What do you expect? What are your expectations? Na wewe ungependa nini rais aweze kuguzia kesho going forward akiaddress the nation?
Well, the cost of living iko juu na maisha inaendelea kuwasonga Wakenya na things are not good, things are not good. Lakini mimi ningekuwa naweza kumuadvise rais ama ningekuwa mimi ndio nina address the nation, kwa sababu pia niko na uwezo wa kuaddress, I can address the Ongata Rongai people as a leader.
Yes, you can. Unaweza ongelelea the state.
Now, I think the president has an issue with his advisors. Either he's ignoring advices or either he's so much dependent on whatever he's doing. Ukiangalia kwa kindani na kirefu, utakuta kuna vitu ambazo president anatangaza ambazo zinakuja kumuhaunt baadaye. Ukiangalia sasa kama situation hii ambayo tuko nayo, the havoc of the rain season, inarudia rais mwenyewe. Rais anajipata ako kwa hiyo situation kwa sababu yeye alisimama akasema there is no El Nino. Na wakati ambapo unaambia watu there is no El Nino, alafu rain inaleta havoc, watu wanarudisha mawazo kwa that short statement yako ya kwamba there is no rain.
So ni kama wanakuwa relaxed.
Kila mtu anakuwa relaxed. So and we believe it is our norm ya kwamba the president's statements is final. So when he says there is no rain, then everybody understands that there is no rain. So President wakati atakuwa akiaddress the nation, number one, I think he should consult. He must consult widely. Kama anarely na intelligence, pia arely. I overheard him sometimes say that mimi napata information even before the ministers wapate.
Yes, the cabinet.
The cabinet wapate. So inakupatia some worry ya kwamba he might be receiving the informations that the ministers have not received, and this information might be misleading because the minister ndio ako katika hiyo docket na ni yeye anajaribu kuicontrol. And if you get the information before the minister, then the minister will not be able to run that ministry as long as wewe uko na information other than what he is supposed or she is supposed to have.
So wewe una expect, kulingana na nikijaribu kukuelewa, unajaribu kusema ya kwamba sometimes rais anasema vitu which tunaweza sema maybe backfires. Anaweza sema kitu ingine, then baadaye ikuwe ni tofautiana na ile kinafanyika. For instance, tulisikia rais akisema hatuna El Nino. But now tunaona rains ziko mob sana, na tukiona some part of the country hata kuna watu wamekufa, Samburu kuna watu walikufa because of the rains. So are you trying to say that the president should check on his advisors?
Of course.
Now, ile kitu watu wengi wanauliza sana ni the high cost of living, na sana sana ukizingatia bei ya mafuta ambayo inaenda juu. Wewe kama kiongozi, watu wengi wanajiuliza ya kwamba kwa nini mafuta ya Kenya iwe iko juu sana hata kuliko our neighboring country. Tumeona huku nyuma motorist wakivuka border pale Namanga na Sirare hata Malaba wakienda Tanzania na Uganda kununua mafuta. Wewe kama kiongozi, kwa nini bei ya mafuta iwe juu Kenya na ya Tanzania iwe chini, ama wanatoa from different sources?
Well, naweza kuwa sina ufahamu sana, lakini nilisikia is it Davis Chirchir?
Yes.
Alijaribu kuexplain on the source ya mafuta ambayo inakuja Kenya na akaelezea some other reason ambazo sijaweza kuanalyze vizuri, zile ambazo zinafanya sisi mafuta yetu inaendelea kwenda juu. Na the same question was raised by the MPs kule wa minister, I mean, committee ya energy katika bunge kuu. Waliuliza the same question, lakini sasa sijaweza kuianalyze, siwezi kuisema kwa kirefu vile ambavyo kulingana na vile ambavyo alielezea, lakini nafikiria there is a problem somewhere. There must be a problem somewhere because I'll go back to our constitution. Katiba yetu ilipopatia independent bodies all the mandate ya kufanya what they ought to do, that they can do it, then you question. Sometimes questioning ndio inaletaga inakuwago na shida, na unakuta hata ukiquestion au hauna majibu, kwa sababu like now EPRA itakuja na iongeze mafuta, then you guys will be questioning kwa nini mliongeza when already imeongeza, and they will not even respond to you.
But juzi niliona Energy CS Bwana Chirchir akisema ya kwamba hii vita ya Palestine na Israel itachangia kuongezeka kwa bei ya mafuta. From where you sit, how will that affect the price of petrol? From where you sit. Kwa sababu
Israel na Palestine ikianza vita, mafuta ilikuwa 217.
Yes.
So I don't understand kwa nini ilikuwa 217 wakati ambapo Israel na Palestine wako wanapigana.
So tusiekelee hiyo vita ya Israel na Palestine.
Wacha tuache kabisa Mambo ya Israel na Palestine tuache kuiwekelea kwa sababu, oh, to be honest, hiyo vita imeanza the other day.
Asante. Tukiacha masuala ya national government, hebu turudi hapa Kajiado, ambayo haswa Kajiado North na Ongata Rongai Ward, ambayo wewe ni kiongozi hapa na ulisimama MCA Ongata Rongai Ward in the last general election. The state of Kajiado, tukizingatia sana sana Kajiado North na Ongata Rongai. Tumeona juzi ikitolewa ile opinion poll na ranking ya the performance of the governors na MP. Tumeona Kajiado County imekuwa listed as the worst performing counties. Sana sana kwa service delivery, specifically on health, idara ya afya. Kajiado County is not performing good. Wewe kama one of the leaders wa Ongata Rongai na Kajiado North, how will you rate the state of Kajiado County under the leadership of Governor Joseph Ole Lenku?
Well, sometimes
Ukiemphasize sana sana na health. Of course pia unaweza guzia huko kwingine, but hebu zingatia afya sana, kwa sababu tunaelewa sahii wakati kuna mvua, unajua wakati kuna mvua tunatarajia kutakuwa na some waterborne diseases, ugonjwa zinakwanga mingi. Yes.
Well, sijui nianze wapi, lakini kuna kitu ambao huwa mimi ninasukuma sana. Na kama kuna kitu ambayo inafaa kuzingatiwa katika maisha yoyote ya mwanadamu ni afya. Na kama afya ya mwanadamu iko katika hali mbaya, then nafikiri kuna jambo linafaa kufanywa. One, Kajiado County upande wa afya kidogo iko sawa ikilinganishwa na sehemu nyingine. Nasema hivi kwa sababu nilikuwa wakati fulani, mwezi kama moja imepita, nilikuwa na mgonjwa pale hospitali kwa Saitoti. Na katika vipimo nyingi ambazo walikuwa wanahitaji, zote zilikuwa zinapatikana pale. So saa zingine hata watu wakifanya research ni vizuri kuzingatia, kuangalia kwa undani. Number two, wale watu wako pale ama wale wafanyikazi wako pale, wako shift zao zinafanya kazi, because I was going there even at night kuhakikisha ya kwamba mgonjwa ako sawa, because alikuwa mgonjwa sana, nilikuwa hata natarajia matokeo mengine mabaya. But within 3 days alikuwa amestabilize na alikuwa pale kwa Saitoti, which is just a hospital ambayo iko tu hapa. Number two, katika hospitali especially sasa ile ambayo inashikilia ward yangu ambayo ni hii inaitwa ya Saitoti, Ongata Rongai Hospital. Hii hospitali
Hii Saitoti haiko kwa ward yako. Saitoti iko Nkaimurunya ward.
Iko Ongata Rongai Division, na hii ndio ambayo ni hospitali ambayo inashika hizi ward mbili. Ndio hospitali ya hizi ward mbili. Yes. Although tuko na ingine pale ambayo haijafanya kazi vizuri vile ambavyo inastahili. So hospitali hii iko na madawa wakati nilikokuweko na huyo mgonjwa, lakini kuna shida kwa sababu hospitali hii wale majority 90% ya wale inashughulikia ni watu ambao wako pale katika mtaa wa vibanda ama slum, that is Kware, settlement ya Kware. Na wale watu ni watu wale wanaitwa walalahoi, wale ambao hawana uwezo. Na hawa watu ndio kila siku wanaenda pale kwa ile hospitali. Kwa hivyo hii hospitali nilikuja kuona watu wengi wako pale wanaenda kwa watu ambao wanaitwa wa welfare ili waweze kuongea nao kwa sababu hawana uwezo wa kulipa the gharama ya hospitali.
Gharama ya
Na nilikuta watu ambao wanawashughulikia na wanawasaidia kuhakikisha ya kwamba zile pesa wanaitishwa angalau wanakuwa considerable. Number two, Unakuta mtu katika maisha ambayo tunaishi siku hizi, umepewa nafasi ya kwamba wewe kaa na kadi angalau ya National Hospital Insurance Fund, NHIF, ili ya kwamba ukiwa katika magonjwa uko na nafasi ya kutibiwa pasipo kulipa gharama yoyote.
NHIF. But wacha nikuulize. Tukiona Ongata Rongai division iko na wards mbili na tuko na hospitali moja, hiyo ya Saitoti ama Ongata Rongai Health Center pale. Do you think hiyo hospitali moja is enough to give health service efficiency kwa watu wote, kupea service kwa kila mtu? Ukiangalia population ya hizi wards mbili, that is tuseme Ongata Rongai division ambayo iko na Ongata Rongai ward na Nkaimurunya, wewe from where you sit, hiyo hospitali ya Saitoti imeweza kupeana services mzuri kabisa kwa hiyo population?
Haiwezi. Nitakujibu kama Mwafrika. Saa zingine Mwafrika hujibu na swali. Wewe umewahi tembea Kenyatta Hospital ambayo ni National Hospital?
Yes.
Umewahi tembea Mbagathi? Or even a private hospital, have you ever been visiting them?
Yes.
Do you think wako na capacity ya kuattend na ile traffic flow ya kila siku? All these hospitals in this country. Because watu ni wengi na hospitali ambayo iko kama sasa hiyo ya Saitoti sana sana huwa inapeana referral. Zile cases ambayo haiwezi kuhandle zinaenda Mbagathi, zinaenda Kenyatta.
Yes.
Na pia watu unakuta kama pengine sasa kama yule ambaye nilikuwa nashughulikia nyumbani kwao ni Embu.
Okay.
So anaitisha referral, self request. Anarifaiwa to the nearest hospital ya nyumbani kwao.
Okay. Huko Embu.
Unaona? Ni kukwambia ya kwamba population ambao iko haiwezi kuhudumiwa na hospitali ya Saitoti.
But now do you think
Lakini 75 to 80% wako sawa.
Now do you think there is need ya kuensure ile hospitali iko Olekasasi pia ifanyiwe kazi vizuri so that it can decongest Saitoti?
Yes. Yes. Yes.
Asante.
Yes.
Now tukiacha masuala za afya kidogo, bado tukiongea state of Kajiado North. Hivi nyuma kidogo tuliona hawa viongozi wetu ambao wamechaguliwa, that is MP na MCAs, wakitengeneza barabara. Kulikuwa na magari hizi za kutengeneza barabara. Okay? But now tumeona mvua imenyesha. Hapa Rongai mvua haijanyesha sana. I think it's like one week or two. Okay, compared to sehemu zingine. But within that short time our roads zimerudi tu, saizi ukitembea barabara haziko venye tulikuwa tunatarajia, kwa sababu tuliona zinatengenezwa, so tulikuwa tunatarajia ya kwamba mvua ikikuja barabara zitakuwa sawa. What is the problem?
Wewe uliona barabara ikitengenezwa wapi?
Hakuna yenye ilitengenezwa.
Unajua kutengeneza barabara ni kusema nini?
Si niliona walikuwa na mwaga murram ama ile ni nini walikuwa na
Not grading, grading ya barabara ni barabara ambayo huwezi kuja kugrade barabara ambayo bado iko na mchanga ambayo ni cotton soil. Una grade barabara ambayo already umeweka murram. Na murram ambayo in fact contractors wengi wa mabarabara huwa wanapata murram hapa kwetu, lakini sisi hatuwezi chimba murram sisi wenyewe na tujiletee hapa. The other day hapa behind Olekasasi Primary palichimbwa mpaka ikabaki kuwa damu.
Yes.
Na murram ikaenda.
Ilienda wapi?
Whoever took that murram, I don't know. That was the previous regime. Lakini sasa hivi barabara zetu, ukiingia barabara zote, I can even mention by name. Ukianza na barabara hii ya Muraya, hii watu wanaita Iveta. Ukienda Sironik, Ukitoka hiyo uende hii ingine ya Wama Hospital. Ukienda hiyo barabara ingine ambayo ni ya Nyotu, Fourth Avenue, Fifth Avenue. Fifth Avenue hata watu waliweza kubomoa manyumba ili iweze kupanuliwa. Still hizo barabara saa hizi ni impassable. Yesterday I was trying to drive that road. Barabara imekata mitaro na kulikuja kukamwagwa murram na ikatandazwa. Saa hizi gari haziwezi kupita, gari ndogo. Na majority ya wale wanatumia hiyo barabara sio malori, ni watu wa magari ndogo wakienda manyumbani. Right? Ukitoka hiyo barabara unaingia barabara ingine, Umoja Road. Umoja Road, in fact, isipokuwa na kale kengine kalikatwa pale Sirona hapo nyuma, kanazunguka kule nyuma, hii ingine huwezi pita na gari. Ukitoka hiyo unaenda Riverside. Ukitoka hiyo unaenda ile ingine ya Gravity na hiyo ingine ya Fatima South. All these roads, hakuna barabara inaweza pitika. Right? So ukisema kutengenezwa barabara, you have to tell me ama walikuja ku, you know, I don't even understand what you are talking about kusema ati barabara zilikuwa zinatengenezwa.
But tumekuwa na viongozi wamekuwa kwa ofisi kwa mwaka moja sasa.
Yes. Lakini mimi nilikuwa ninawapatia benefit of doubt because I knew zile barabara ambazo zilikuwa ama zile project ambazo zilikuwa za previous regime. Mimi ninahesabia wale wako kwa ofisi mwaka huu, wao wameanza ndio wako na miezi, I think, 5. Miezi 5. Unaona? Hii miezi 5 ndio ninatarajia sasa nione ya kwamba there is something that they are doing because budget yao, financial year yao 2023-2024 walipewa allocation yao kutoka mwezi wa 6. So mimi sikuwa ninataka kuwapiga vita ama kuongea sana kwa sababu mimi pia ni kiongozi. Ile kitu nilikuwa ninataka kuhakikisha ni ya kwamba kutoka sasa hapo nilifikiria atakuja every MCA, every MP atakuja na blueprint. Blueprint atuambie, this is what I expect to be, this is what I expect to do. Because hauwezi kuwa kiongozi na hauna plan.
Yes.
You must be having a plan. This is in my blueprint ya kwamba hii miaka yangu 4 ambayo imebaki niko na A, B, C, D. Nyinyi muniambie which one is priority, which one is not priority. That is what I've been expecting. But I think the leadership that we have so far haina time na wananchi. They do not have time with wananchi. What they want ni kukaa chini, wanapanga na wale watu wawili watatu wako hapo. They have no time for public baraza, they have no public participation. They don't want to involve people in making decision for the development of our wards and the sub-county.
Lakini tukimalizia, nimeona a certain trend that kidogo imeanza kutisha watu. Ni kama the political temperature imeanza kuongezeka sana. Kila wakati hawa viongozi wetu wakichukua mic, mara mingi unapata tu ni siasa, siasa, they talk more of politics. Do you think it's a nice thing hawa viongozi wakianza kuongea mambo na siasa ya 2027 instead ya kuconcentrate on service delivery? Kwa sababu niliona hata juzi kwa hii sherehe ya minister, ya Waziri Judy, ukiangalia matamshi yao viongozi wetu, it was more political than what sisi kama wananchi we will expect, kwa sababu tunatarajia kiongozi akipata nafasi kama pale, at least anaweza tuelezea, kwa hii miaka tumefanya hivi na hivi, ama hivi na hivi ndio tunapanga kufanya. But kwa mara mingi wanaigeuza inakuwa ni kama siasa. Is it a good show?
Let me tell you, when you have been elected in an office and you are not confident and you don't really understand what that office entails, you will be having some fear.
Yes.
And every reasoning ambayo inafanywa na mtu mwingine kutoka nje, you will be believing he's trying to target you.
So that is the reason as to ukiona mtu ambaye ako already ameingia kwa ofisi na ameanza siasa na yeye ndiye amekalia kiti na anaongea ni kana kwamba yuko kwenye siasa, then that tells you huyo mtu ajui ni nini anafanya kwa hiyo ofisi, because ana fear, anaogopa kitu hakuna, because hakuna hata mtu ambaye akona. Like now I was responding to someone who was talking about sijui Governor Ole Lenku sijui hired and threatened Crispin Nyakundi, bra bra bra, yeah? And I was like asking myself, Governor Ole Lenku is serving for his last term. Why should he even be bothered with Katoo Ole Metito? And Katoo Ole Metito has not even declared that he is vying. He is a state house controller. He has not even declared that he is vying. So why should even Governor Ole Lenku be bothered with whoever is vying? Unless there is something that we don't know. Right? So I don't see where Governor Lenku can go and pay somebody 300,000 to be his blogger, eh? Ati kwa sababu ya mtu ambaye ako kwa State House akiwa controller. Una understand? So ile fear iko na hawa watu ni kwa sababu when I make a statement, me as a common mwananchi, they think I'm making that statement because I have an interest in that seat. Even if it is something that will help him to move this ward far or this sub-county or this county, huyo mtu anakuwa tu na hiyo fear yenye hata iko. So hiyo ndio inatusumbua kwa sababu like now I was expecting, and I'm very sorry to say this on air, I was expecting, because let me tell you, Mathias, ukiona mtu amesimama akapangiwa laini na watu hata 100, wakapanga laini kwa jua kutoka asubuhi mpaka jioni, wakampigia kura hiyo 100, au ni watu ambao walikuwa na confidence na wewe kabisa.
Wakampigia Kabisa.
I should not ignore you.
True.
Any move that you can make, it should worry me if I am the one who was elected. Right? So it is good you go and call these people. Kila mtu alikuwa na agenda na kila mtu alikuwa na maono. Right? So mimi ninafaa nikuje nikuite, niite yule mwingine, tukae chini, nimwambie ulikuwa na maono gani ya kusongesha hii mji mbele.
So unajaribu kusema inafaa tukue tunafanya kazi pamoja.
Kazi
As a leader you should unify all the leaders ili mfanye kazi.
Mfanye kazi. In fact, you should not even work with them, but get one or two, three things from them. Hiyo ni kuonyesha kwamba wewe haukuwa greedy. Ulikuwa unachukua kazi ufanyie wananchi wote kazi.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Top TV. Imekuwa ni kipindi yako Truth in Politics ambayo inaletwa nami Wasonga Matthew kila Wednesday. Make sure ya kwamba umesubscribe, umeweka notification button ili kila wakati tukidrop video hapo uweze kupata habari hizi na zingine mingi sana katika channel yetu ya Top TV. Asanteni sana hadi wakati mwingine. Bye bye.